Mchezo wa leo bana, mimi sijafurahia kabisa kabisa, yaani sijauelewa kabisa. Maana watoto wametoa penalty pale, refa kasema hakuna penalty, mtu kapigwa buti la kichwa, mtu kaacha mpira, beki kapiga sio jazba tu, mimi naongea kwa sababu nimekiona, watu wote wamekiona, na marudio imerudishwa
Refa umemwonaje lakini alivyochezesha?
pale kwenye penalty. Mimi nimeona amechezesha vibaya, watoto wamenyimwa penalty wale. Mimi refa sijamuelewa kabisa. Kuna sio offside kabisa, ile kapiga offside pale, goli limewekwa pale, kwa sababu mimi sioni Simba Yanga ana mchezo mzuri.
Tarehe 8 kutakuwa na mchezo. Unaonaje matokeo?
Ngoja nikukumbushe kitu hiki, usiangalie tarehe 8, tunaangalia mechi waliotufunga kiuchawi uchawi pale. Ile mechi kwanza ilikuwa kwanza mpira ushatoka nje, kama akaudakia mpira nje ule hapo karudisha ndani, kibendera anaona kabisa kakaa hivi, amekaa kabisa anaangalia juu, lakini hajapiga filimbi wala hajanyosha kibendera hivi, kasema twende, tukafungwa goli lile la kujifunga na kiburi. Hiyo tarehe 8 sasa tunawaambia tarehe 8 mimi nikifungwa na Yanga, wewe njoo hapa, wote wananijua, wote hawa wote wananiangalia, wananijua, njoo hapa, njoo hapa, anapigwa mbeba, kila mtu nakaa hapa. Wote wa Yanga alivaa jezi ananipiga kibao hiki, kila mtu anavaa jezi ya Yanga. Huu ndio ubaya ubwela. Na kama mtu anaweza akaeka hadi kama yangu hapa, aje akae hapa, nikimfunga na yeye mtu wa Yanga kindakindaki, aje hapa aseme na mimi namjibu huyo, ukifungwa na Simba nampiga kibao. Mtu yeyote mshabiki yote hajanipiga kibao wa Simba, aje hapa ongee kama anaweza. Mimi nimeshasema aje hapa, mtu anasema anaweza aje.
Kiongozi, nakwambia hivi, kesho mnyama sio ng'ombe. Sasa sema kesho mnyama, yani haina kugaragara, si nini, hamna mwadamba na nini. Kesho ni 5-0, hasa unapiga 3 sio 2, sio tena mpanga mtu 5-0, au kizidi sana ni mambo ya wiki, mambo ya wiki mnaweza kama chizi goli 7 kesho. Simba kama Simba hapa naongea leo, lango wameshinda 5. Hawa wanaitwa wamewatia wasalie sana ndefu, wameshinda 5 leo, ila kesho mnyama kama mnyama anamgaragaza mtu 6 au tumezidi sana 3-0, ndio mapigo yetu ya kibabe. Tumemkosa mtu 3 6 basi. Hatuna mambo ya nini, tumeshakwambia. Yaani kesho mambo ya unyago wa kima ngebele video, mambo ya 3-0 kesho mtu anabusu, mambo ya 6 kesho mtu anabusu. Hatuna mambo kuongea sisi. Hawa jamaa sio na ile wamemaliza kipindi chao, ila ngoja tukikanyaga mtu bado tupo juu. Nakwambiaje, safari halali mtu hadi tumecharuka. Safari halali mtu sio kama mwaka jana eh. Mwaka jana soko wote tulikuwa na msuri nani? Sasa hivi wachezaji wote tunao kamili. Wachezaji wote wameenea. 11 wameenea. Yaani kwamba sio bado si nani hamna. Bado si nani hamna. Yaani hizi namsubiria wao. Kama yule mchezaji wetu wa mwisho tushampata. Huyo wa kuita nani mdogo wetu nani huyo? Jamani nani? Mpanzu. Umeona kabisa mambo anayofanya ile Mpanzu. Sasa kuna nini kwa Yanga jamani, kesho kutwa tunakutana naye. Yaani Mpanzu ana goli zake 2. Kwa Yanga Mpanzu ana goli zake 2. Mpanzu ana goli zake 2. Tukija kwa huyu beki wa Simba, beki wetu wa Simba wanamuita nani? Mzee wa Boko nani? Wanamuita wenyewe wa Yanga. Wanamuita nani huyu jamaa wetu nani? Shomaloni kama kawaida magoli yake ya vichwa kama kawaida magoli yake ya vichwa. Shomaloni ana goli lake moja. Mpanzu na magoli yake mawili. Kwa tumemaliza goli 3 Simba inamuhusu kwa Yanga.